Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Tunashiriki maumivu ya ninyi nyote hapa ambao mmepoteza watoto wenu. Ni kauli ya Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi akiwaambia kina mama ambao wamepoteza watoto wao. Rais Vladimir Putin ambaye anaendelea kufanya mapambano katika taifa la Ukraine akizidi kuonyesha namna ambavyo hataki kabisa kurudi nyuma katika pambano ambalo linaendelea. Katika yote ambayo amekuwa akiyafanya, ambayo amekuwa ni mzigo sana kwake, hasa hili la Ukraine, halijawahi kumfanya yeye aache kabisa kukutana na viongozi wa mataifa mengine kama vile Uturuki, lakini pia Iran, ili kuweza kuhakikisha kwamba basi anapata mawazo tofauti ya kulifanya taifa lake liweze kuendelea. Na kati ya maamuzi ambayo Rais Vladimir Putin ameweza kuyafanya ni kukutana na kina mama ambao wameweza kupoteza watoto wao waliokuwa wakilitumikia taifa la Urusi kama wanajeshi na kuweza kupigana vyema nchini Ukraine, lengo kulifanya taifa lao liweze kuwa msali ambao ni wa kupata ushindi. Chanzo cha habari hii ni chombo cha habari kinachoitwa Crux. Mimi naitwa Mr. Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.